Ndugu waandishi habari, habari za asubuhi. Tulioko mbele yenu ni viongozi wa klabu ya Singida Big Stars inayoshiriki ligi kuu hapa Tanzania ya NBC, pamoja na viongozi wa klabu ya US Monastir inayoshiriki ligi kuu ya nchini Tunisia, pamoja na mashindano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup, wakiongozana na mwenyeji wao hapa Tanzania ambaye ni balozi wa Tunisia nchini Tanzania. Kwa majina mimi naitwa Anatoli Nyaki, ni wakili wa Singida Big Stars. Upande wangu wa kushoto ni afisa masoko yetu ndugu Tabita Kidawawa, na upande wangu wa kulia ni mtendaji wetu mkuu Mzee John Kadutu. Anayefuatia ni mwenyekiti, ni rais wa klabu ya Monastir ya nchini Tunisia. Baada yake anayefuatia ni balozi wa Tunisia nchini Tanzania, na anayefuatia ni General Secretary wa klabu ya Monastir ya nchini Tunisia. Mbele yenu tuna jambo letu ambalo ni jambo la kindugu baina yetu sisi na ndugu zetu wa Tunisia hawa Monastir, ambalo litaelezwa mbele yenu na CEO wetu. Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of you as leaders of Singida Big Stars and the leaders of Monastir Football Club from Tunisia, we are here to sign the contract between relationship between Singida Big Stars and Monastir. And this relationship will be explained before you with our CEO. So on behalf of you, in my left side is Tabita Kidawawa, myself, I'm Anatoli Nyaki.
Secretary General. Jamani, kama ambavyo amesema mwanasheria wetu wakili msomi Anatoli Nyaki, tuko hapa kwa ajili ya kusaini makubaliano na hawa ndugu zetu US Monastir. Sisi Singida Big kama mjuavyo, tunajaribu kujenga timu yetu katika nyanja zote, kiuongozi, mpira wenyewe ambao unachezwa hadharani, lakini kushirikiana na watu wengine ambao wanaweza kutusaidia. That's why we are here, to try to get a relationship with the other clubs. Na wenzetu hawa wamesha kwenda mbali sana. Kwa hiyo tumefanya makubaliano na hapa tutasaini kwa kuanzia ni maeneo gani ambayo tunataka tufanye nao kazi. Klabu zetu hizi bila kushirikiana na vilabu vikubwa na vyenye maendeleo zaidi inaweza kuwa tabu kufikia malengo. Kwa hiyo sisi Singida Big Stars tumeona ni vizuri, mnaweza kushangaa, mbona hao wamekuja jana tu kucheza alafu sisi tumeanza nao mazungumzo siku nyingi. Tunajaribu kupata marafiki kutoka engo zote za Afrika. Tunajaribu kupata kaskazini, kusini, mashariki, hata Ulaya, ili baadaye mtakuja kuiona Singida Big Stars ni nyingine kabisa kwenye level tofauti. Sasa ndio maana mmeona kwa kuthamini jambo hili, Mheshimiwa Balozi yuko hapa na uongozi mkubwa wa club. Ni mara chache sana, very rare kumuona ambassador kwenye jambo kama hili, lakini wenzetu wanathamini sana. Just imagine ambassador ametoka ofisini to come here kuangalia nini tunafanya leo, na amendokeza kwamba kule Tunisia kuna maadhimisho, ataeleza mwenyewe baadaye. Lakini ni kuona ni jinsi gani wenzetu wanathamini jambo kama hili ambalo linatuunganisha nchi na nchi. Mpira unakwenda kutuunganisha nchi na nchi na kufanya mahusiano yawe mazuri. Sasa basi, ni maeneo gani ambayo tumekubaliana? Kwanza tuna maeneo ya kimanagement. Watatusaidia Kutupa uzoefu. Unajua klabu ya wenzetu imeanzishwa mwaka 1900 nadhani 28, kitu kama hicho. Siku nyingi kidogo. 23. 1923. Yaani wanatimiza miaka 100. Wanatimiza miaka 100. Kwa hiyo wenzetu wana uzoefu, wana experience ya namna ya kuendesha klabu, wana experience ya kila jambo ambalo wanaweza kulitaka na wamesogea mbele. Kwa hiyo watatusaidia kwenye masuala ya uongozi, lakini pia watatusaidia kwenye camping, masuala ya kambi na pre-season. Tumekubaliana na tunadhani pre-season hii tutakwenda Tunis kuweka kambi kule kwa ajili ya msimu unaofuata. Lakini pia tumekubaliana kwenye masuala ya wachezaji, tunakubaliana kwenye masuala ya timu ya under 20, watatusaidia kwenye maeneo kama hayo na maeneo mengine tu mengi ambayo tumekubaliana. Nia hasa ni sisi kama hasa wanaofaidika zaidi ni Singida Big, kwa sababu kama nilivyosema sisi hatuna umri mkubwa sana, lakini wenzetu sasa wana miaka 100. Sisi tumeanza 2010, sio 2010. Sasa wenzetu wamefika mbali sana. Ni maeneo ambayo tunadhani kwa mwakani tunaweza kukaa vizuri na tukawa timu kubwa yenye mafanikio. Lengo letu hasa ni kufikia mafanikio. Mmenipata nadhani. Kwanza kabla hatujaendelea, baadaye tukimaliza zoezi hili ndio tutatoa nafasi ya kama mtu atataka kuuliza, atataka kufanya nini. Sawa. Mkataba wetu unaanza mara moja. Immediately kuanzia leo. Tumesha saini kwa maana mkataba tayari umeshaanza. Lakini we don't have a limit. Mkataba wetu ni wa moja kwa moja. Hauna maana ukitengeneza urafiki hauna limit. Friendship it is all the time. Kwamba huyu ni ndugu yako, huyu ni mtu wako, rafiki na nini. Huwezi tena kusema kwamba bwana wewe urafiki wangu baada ya mwaka tusiwe marafiki, tuendelee na uadui wetu, haiwezekani. Kwa maana hiyo haina limit. Second, kuhusiana na wachezaji, kwanza lazima tukubali kwamba kuna sheria na kanuni za FIFA zinazo guide transfer ya players kwenda kutoka klabu moja au nyingine. Swala la mkopo au kuuza au ni vipi, yani katika ushirikiano tunaokwenda nao ni katika hali hiyo, ikitokea kuna mchezaji tumemwomba, tunaona ni mzuri, anaweza kutusaidia kutoka kwa wenzetu, then anaweza kusaini kwetu sisi, tukawa na makubaliano mepesi ya kuhakikisha yule mchezaji tunampata. Na wao pia wakiona kwamba Singida Big Stars kuna mchezaji mzuri anaweza kuperform vizuri na kuwasaidia katika mipango yao, watatufuata na tutakaa mezani, bwana tunamhitaji huyu. Terms, badala ya kuwa na terms zile ngumu, sisi tunakuwa na terms zetu ambazo ni lightly za kuweza kupata wachezaji. Lakini pia niliseme tu, tumesema habari ya under 20. Under 20, yani kama mnavyojua sasa hivi kila timu ya ligi kuu ya Premier League lazima iwe na timu ya vijana wa under 20. Wale sasa sisi tutazungumza nao zaidi. Leo tumesaini, lakini tutazungumza namna gani, namna ya kutusaidia timu yetu inaweza kwenda kule under 20 ikafanya camp ambayo na wao wanaweza kutusaidia kwamba sasa hawa labda wanaweza kutusaidia, tumepata under 20, tunataka kumuuza, tunataka kumpeleka wapi, wanaweza kutusaidia katika maeneo kama hayo.
To reply to your answer, as I understood, this kind of contract, which is partnership contracts, it don't have a date, time date frame, which is President can go and new president or new member board can follow up.
Which is mean, like I said, our club is 100 years old, so it's been about 40 to 45 president in my club. And once it's been signed, it will always be good as far as the partnership and far as dealing with the term of this contract will be always valuable. About the contract itself, it can help in three major things. First of all, as you know, when you take a young player under the age of 21, there is a FIFA fee, which is called formation fees, which are quite expensive between clubs. With these contracts, we have many young players international in Tunisia, and they need more experience in a high level with the first team. So we can send them here to Tanzania to play without taking any money out of Singida club. And this, our player will get experience here, and by the time they're ready, we can get them. Same thing here, if we found good players and they want them to be in Tunisia to make them more professional players, we will take the players from here. That's in one hand. In the other hand, you know that pre-season camps and especially in August all over the world, most of the clubs start in August. So it's very hard to find a practice area or to find hotels, either for us or for Singida club. So this kind of partnership in the pre-season, we will be glad to receive your club, Mr. CEO, and the same thing, we might come here for the camp, pre-opening camp of the season. Moreover, the most important in all of this is when my club has been known here and will be a partnership in each country in Africa. In the end of the day, we are African, and I would love to have this partnership moreover than having it from Europe or from other countries, because the real talented players in football, it comes from this country, up east or west or south or north, but the most talented players, they are always from this continent. And I believe in this continent, of the talent of this continent. If we can somehow introduce these players to the high level, this continent always is the best giving players in the world. So this kind of partnership, I hope one day will end up by giving a very good players he plays in Europe and ranked one of the best in the world, like we had it before.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.